Dada, kaka, mama, shangazi, dingi dingi li, mshikaji, brother, mwana, naamini katika utafutaji wa maisha bana, kuna siku ambazo zinakuwaga na mkwamo. Katika ile mbanga za kutafuta mitikasi, naamini kuna siku ambazo zinakuwaga kama zinapinda hivi, sio siku zote zinakuwa zimenyooka hivi, kwa sababu sisi ni binadamu, lakini pia hata ukicheki vidole vyetu huwa havilingani, na ndo hivyo maisha yalivyo. Sasa katika zile siku ambazo zimekuwa zinapinda pinda katika harakati ya kutafuta dolari, manjie, maukoto, umate umate, payola, nataka nikusogezee movies kali nne ambazo zina break the news, ambazo ni kali kabisa, zitasuza ubongo wako katika kupumzika, lakini pia zitakuletea mawazo mengine mapya katika maisha eh? Sawa bana, lakini pia sio tu katika hustling ya maisha, bali kwa ule muda ambao unahitaji kupumzika, kuna ule muda ambao umetoka kwenye mishemishe, unahitaji kupumzika, kukaa, kuliwaza ubongo wako kuweza kupata new things. Sasa nataka nikuletee hizi movie kali nne ambazo zimetoka mwezi June, ambazo naamini zitakufundisha, zitakujenga and of course uta enjoy. Karibu sana, ukipenda nachokifanya niite Amedeo Usisomi, na siku hizi wananitaga mtangazaji wa taifa. Picha linaanza, movie ya kwanza inafahamika kama Vacancy. So Vacancy ni movie inayoelezea kuhusu utekaji na mauaji ya kutisha sana kwa watu wasio na hatia. Ni movie ambayo inafundisha kuwa na ujasiri, kuepusha roho ya ukibonde na kuwa mkakamavu zaidi. Baada ya kumpoteza mtoto wao wa kiume, familia ya David na Amy haijapata kukaa sawa tena. Wamepoteza furaha yao na wanatizamia kuachana hivi karibuni. Wakiwa safarini ndani ya gari lao, wakati huu ukiwa ni wakati wa usiku mrefu sana, David anaacha njia kubwa na kufuata shortcut ili wapate kuwahi huko wanakokwenda. Lakini haikuchukua muda katika njia hii, David anamwona mnyama mdogo sana mbele yake. Anajaribu sana kumkwepa, lakini wapi? Anamgonga na hapo hapo ndipo gari inapata dhahama na safari inaishia hapa. Sasa kipi cha kufanya? Hawana namna, wanatafuta hoteli ya bei rahisi iliyopo karibu nao ili wajilaze kuvusha usiku huu, kisha asubuhi wajue nini cha kufanya. Picha inaitwa Vacancy na bado linaendelea. Bahati nzuri wanaipata hoteli moja chakavu ya bei rahisi, lakini ndani ya hoteli kuna runinga ya kuwaburudisha, sio kinyonge sana. David na Amy wanatazama filamu inayorushwa na punde David anabaini kuna jambo fulani halipo sawa. Filamu hii ni ya mauaji na kama mbona vile anaijua. David anasema hebu ngoja kwanza. David anaitazama tena, ndio kuna kitu nakijua humu. Filamu hii imechukuliwa kwenye chumba hiki hiki walichokuwemo wao, yani David na Amy, na watu mbona kama anawatazama vyema. Kuna kamera humu ndani zinawachukua na kuwanakili kila wanachokifanya. Muda sio mrefu anabaini kuna jambo la kuwa humu ndani ni settings za mauaji. Amy na David watachomoka vipi? Hapa wageni wanaingia na kisha wanauawa na kurekodiwa live kabisa kwa ajili ya maonesho ya wageni wanaofuatia wanaopanga katika chumba ama katika hoteli hii. Wanatazama milango yote imeshafungwa, kupiga simu ya msaada nayo hakuna kitu. David na Amy katika dimbwi zito la utekaji watafanya nini? Sasa wanajikuta wakiungana kujiokoa na wauaji wanaomiliki hoteli hii ambayo kuingia ni bure kabisa, lakini kutoka gharama yake ni uhai. Ndoa yako iliyokuwa inayumba hutaikumbuka tena. Itabidi usahau yote yaliyopita ili uungane na mwenzi wako kupambania uhai. Sasa Devi na Amy watapataje kutoka hapa? Ni nani wauaji? Na je, wanataka nini kwa Devi na Amy? Na je, watatoboa kuvuka usiku huu mrefu? Jipe raha. Hii ni Vacancy ndani ya Tupo Digital.